Mungu alituona kabla ya kutuumba, alishatuona. Aliziona siku zetu kabla ya kuumbwa. Neno la Mungu linaenda mbali zaidi, linasema kwamba siku zetu za kuwepo hapa duniani tayari zilikuwa zimeandikwa kwenye kitabu. Linasema all the days fashioned for me were written in the book. New King James Version. Maana yake nini? Inatuambia siku zetu zote za kuwepo hapa duniani Mungu aliziweka katika kitabu, ameshaziandika. Lakini haisemi tu kuandika, zinasema ziko fashioned. Yaani ukiangalia fashion, inazungumzia fashion. Fashion, mtu akikwambia fashion, picha haraka haraka inakuja nini? Inakwambia wakati. Sababu neno linasema your days fashioned for you were written in the book. Sasa Mungu sio tu ameziweka hizo siku, yani sio tu zimetoka kwa kila mmoja. Inasema ziko fashion. Mungu amekutengeneza alipokuleta hapa duniani. Ukikaa kwenye kusudi, ndani yako utakuwa na msukumo wa kufanya vitu. Kwa hiyo utaleta matokeo, kuna vitu vitaonekana, kutakuwa na matokeo, kwa sababu sio kitu cha kusukumwa. Sasa tatizo liko hapa. Tatizo ambalo lipo kwenye mwili wa Kristo ni kwamba kila mtu anataka afanye awe kama mwingine. Asilimia kubwa ya watu wanataka wao, yani mtu anataka awe kama mtu fulani. Biashara anayofanya anataka afanye kama ya mtu fulani. Na ndio maana hata wana wa Mungu, unaweza kuwa uko hapa sasa hivi, Mungu alishaweka kwako, una kitu chako cha tofauti na utakijua. Kuna mtu ana mkono wa biashara, ana kitu cha biashara, akiuza vimetoka. Sasa unamuona yule mwenzio kachukua, anaweza kuwa kamera kachukua suruali Kariakoo, ndani yake ana kitu, akivileta vya akitembeza hiyo keshauza kana. Wewe unaweza kuwa una kitu cha ufugaji. Kuna mtu fulani hivi niliwahi kuonana nao, nilionaye kuonana naye, akaniambia historia yake. Na vijana wengi huwa ni kukutana na vijana na wauliza, umeenda chuo kikuu wewe, ulisoma nini? Anasema nilisoma kitu fulani. Namwambia kwa nini ulisoma? Kwa nini ulienda kusoma? Yaani kwa nini hicho kitu ulienda kusoma mpaka chuo kikuu? Anakuambia oh, walivyo ni select. Sasa hasomi sawa sawa na kile kitu ambacho kipo ndani. Na ndio maana sasa inakuwa vijana wengi sasa wanakuja mtaani kwa sababu sio mtu anachokipenda. Kuna mtu ndani yake ana udaktari wa mifugo. Yaani akiona mfugo tu hivi tokea akiwa mdogo, unamchagua huko, unamwambia aende akawe mwalimu. Unategemea nini? Na anakuwa hana jinsi. Akishakuwa mwalimu unategemea nini? Huyo si unamsukuma tu. Mwalimu anaambiwa kesho kuna testi. Yaani mtoto akija ana nani? Yaani hakuna kujali. Lakini ukitaka ana kitu chake, kama anafuga, nenda nyumbani kwake ukute kama anafuga kuku. Kuku ana shine. Masaa yote yule anaangalia, hey, ametaga. Hey, amelalia. Ana mafua, anajua mpaka ana mafua. Amelala kidogo bawa moja. Yaani anajua. Akiwaangalia hivi, hao wako 20, kuna watano hapa siwaoni. Kitu chake mlete darasani, mnaweza mkatoroka hata wanne watano. Hawa wanafunzi wa kizazi cha saizi hichi watajua na wazazi wao. Sio kitu chake. Mtoto ana kitu cha ualimu, amekalia kuwa, anaweza akaa nyumbani tu kashangaa ametoka, anaanza kutafuta wanafunzi wa tuition. Uko darasa la ngapi? Nije nikufundishe. Anakaa pale anaanza kuwafundisha. Ana kitu chake huyo. Hey, yaani ndani yake anajifikiria tu kuwasaidia wanafunzi wengi. Ametoka, yani bado, hey, wewe hesabu huwezi. Mbona rahisi sana? Njoo basi hapa. Ndo nani? Yaani hivyo.
Huyo aende awe mwalimu. Ataisha wanafunzi wote wanafaulu hesabu. Kwa sababu anaona unashindwaje shindwaje, mbona hesabu rahisi? Mkaa hapa, njia zote atafanya mpaka utaelewa. Mwambie jirani yako ni muhimu kulijua kusudi. Mwambie wa kushoto wa kulia ni muhimu kulijua kusudi lile ambalo Mungu ameliweka kwako. Pigie Yesu makofi. Unajua ukijua hata kwenye huduma Mungu alikokuitia usitake kuwa, kwa sababu mimi kama sio nabii nikianza sasa hivi nitamani niwe na profesai. Sio cha kwangu. Ndio itabidi itafikia baadaye nianze kuwapanga sasa, kwa sababu vya kuprofesai havipo. Pigia Yesu makofi. Vya kuprofesai vipi? Sasa mimi sio nabii, kwa hiyo itabidi tu, kwa sababu sio cha kwangu. Kaa kwenye kitu chako. Kama wewe ni mwinjilisti, piga uinjilisti, nenda kashuhudie watu, utaona. Unajua ni maana gani? Sikiliza. Ndio hiyo provision. Sehemu yoyote ambayo utakaa Mungu aliyokuweka, ukakaa kwa uaminifu, Mungu ana provide. Anasababisha, yani kuna mtu lazima atataharakishwa. Yaani kama Mungu alikuambia kwenye ndoto, kama ulionaga ndoto unakaanga maandazi, wewe ni mpika maandazi, hebu anza saizi kuchukua hatua. Maandazi ndio atakutoa. Unajiona unapika chakula. Kuna kijana hapa hajaja leo, nilikutana naye kwenye Bolt, nilimshuhudia kwenye Bolt akaokoka. Lakini mambo mengi akaenda akaenda akaenda, siku moja akanifuata, Bolt ikawa ina shida. Nikamuuliza, alafu nikamwambia, wewe kwa nini unataka Bolt? Akanijibu. Lakini nikaja mbele zaidi, nikamwambia ni kitu gani unachokipenda? Kuna siku tukakutana tukaomba, akaja akaniambia nimeota ndoto hii, ninalisha watu wengi, chakula kinaisha. Akienda hivi akilisha, inaisha, na watu wanakuja wanadai chakula tena apike tena kinaisha. Nikamwambia aha, kile kitu ulichosema sasa Mungu anakirudisha. Ni nini? Unatakiwa upishi, achana na Bolt, wekeza kwenye upishi, anza yani sasa hivi kidogo kidogo, fata tenda, nenda. Kweli akawa anatii. Kuna watu hapa hamtaki kukaa kwa kusudi kwa sababu mnasingizia mitaji. Akaanza, alianzia yuko Tabata, anaenda Jumamosi, anaenda nyumba kwa nyumba, anasema mimi ninapika vitafunio. Anaenda nyumba nyingine, mimi naweza nikawa, anaenda kweli akawa anapata nani? Tenda, anawapikia watu hivyo. Anawapikia watu hivyo. Na akipika jamani, kila watu wanaokula kula kile chakula wanakisifia. Pigie Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Yaani kila mtu, sikiliza, akikaa kwenye hiko kitu kitamtajirisha. Kinamtajirisha. Tatizo lipo, Mungu anapokupa kitu, we unataka uende uige, ufanye vitu uwe kama wewe umepewa, kama ni maandazi, kama ni mapishi, emu pika huko. Sasa unaweza mtu mwingine akawa anauliza, sasa Mungu nitakijuaje? Haleluya. Mungu ana njia mbalimbali anasema na watu wake. Cha kwanza ni kupitia neno lake. Kama ni msomaji wa neno, ndani Mungu atakupa neno. Cha pili, Mungu anaweza kuletea ndoto. Ndoto. Sasa ndoto inatafsiriwa na neno. Kwa hiyo unaweza ukapata ndoto kama uielewi, ni afadhali uje mfuate mtumishi, nimeona kitu kwa ina maana gani, akupe maana. Kitu kingine.
Msukumo. Unajua kitu chako Mungu alichokiweka kinakuwa kina msukumo. Unakaa hivi kidogo hivi, unaona una msukumo fulani hivi, unataka kufanya. Ukienda hata umeweza kuwa umesahau, ukipita kikaonekana kitu kama che, ndani yako kuna kitu kinaendelea. Msukumo, Mungu anaweka msukumo ndani, unakudrive. Unaweza ukaa saa nyingine una amani, yani ndani mpaka kile ukifanye. Ina maana huo msukumo Mungu aliouweka, kuna kitu anataka kizaliwe, kuna kitu Mungu anataka kizaliwe, kuna Mungu kuna kitu anataka kiwe kitokee. Haleluya. Ndani yako ule msukumo unaouona ule, unaweza umekaa hivi nini, unasikia tu msukumo. Kuna mtu ana msukumo wa kuimba, anakaa hivi anatunga tu nyimbo, ni mtunzi, anakaa hivi ndani yako unaanza kuchukulia hatua, kwa sababu hapo usidharau, kwa sababu ukidharau hiyo ndo sehemu ambayo kuna utajiri wako. Jambo lingine unaweza ukaangalia kipaji. Kuna kitu Mungu akishaweka ndani yako, kipaji kinaweza kukusababisha. Biblia inasema kipaji kinakuketisha na wakuu. Mungu alituona kabla ya kutuumba, alishatuona. Aliziona siku zetu kabla ya kuumbwa. Neno la Mungu linaenda mbali zaidi, linasema kwamba siku zetu za kuwepo hapa duniani tayari zilikuwa zimeandikwa kwenye kitabu. Linasema all the days fashioned for me were written in the book. New King James Version. Maana yake nini? Inatuambia siku zetu zote za kuwepo hapa duniani Mungu aliziweka katika kitabu, ameshaziandika. Lakini haisemi tu kuandika, zinasema ziko fashioned. Yaani ukiangalia fashion, inazungumzia fashion. Fashion, mtu akikwambia fashion, picha haraka haraka inakuja nini? Inakwambia wakati. Kwa sababu neno linasema your days fashioned for you were written in the book. Sasa Mungu sio tu ameziweka hizo siku, yani sio siku zimetoka kwa kila mmoja. Inasema ziko fashion. Mungu amekutengeneza,